Waliosinzia, waliochoka ukusa. E Bwana, e Bwana, tujie kama kale ulivyowabariki. Imba e Bwana, e Bwana, tujie kama kale ulivyowabariki. Imba e Bwana, e Bwana, tujie kama kale ulivyowabariki watu wa Rantus ketelia naskapa hekos kepali de sataria mas ketalia ma hakos kepali de sataria mas de sataria skaposkama. Tunaomba neema yako Bwana unitawale. Mungu wa baba yangu Papa Jerome, juu ya madhabahu hii umetamani tena uwepo wako, nitumie zaidi ya kawaida kama chombo chako, na uwepo wako ionekane. Mahubiri haya tunayoandaa Bwana sio kwa ajili ya kuwalisha kanisa, bali tumetafuta roho moja ambayo itarudi kwako tena katika mchana wa leo. Simama na utende mema kwa uwezo wa jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuko katika kitabu ya Yohane sura 3,
Tuli mu Yohana sura 3.
Yohane sura 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Yohana sura 3 16 mpaka 17.
Ambaye atakuwa amepata atatusomea Yohana sura 3 mstari wake wa 16 mpaka 17.
Oyo yatuuse.
Tusome kitabu cha Yohana, tusimame kwa kuheshimu neno. Tusome kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16
Kitabu ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Mpaka 17. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata kutoa mwana wake
Kwa maana Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee
wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
ili kila mtu amwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe.
Maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, ndiyo, lakini ulimwengu uokolewe naye.
Amen.
Ni neno la Bwana. Amen.
Amen.
Tashangilia Bwana ukiketi pale,
Kuba engalo ng'otuula wansi.
na vile umekala pale, umekala kukichwa ya adui yako kwa jina la Yesu.
Otudde ku mutwe y'omulabe wo.
Nasema vile umekala pale, umekala kukichwa ya adui yako kwa jina la Yesu.
Bw'otudde awo otudde ku mutwe y'omulabe wo mu linnya lya Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Naitika kwa jina Evangelist Eli
Prophet Eli ge mannya ge,
ama Prophet Eli.
Nabbi Eliya.
Nimekuwa mtumishi mdogo ndani ya kanisa hili.
Muweereza muto mwene kanisa, si mugenyi, mwana wa waka.
Mimi sio mgeni, bali ni mtoto wa nyumba. Ningali célibataire, sijaoa bado,
Akyali muwuulu tannaba kuwasa.
lakini tunaamini Mungu atafanya neema na tutakuwa na wanawake pia.
Naye nkkiriza Katonda ajja kukola ekyamagero akole embaga.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen.
Ça fait 2 semaines hii
Wiiki 2 zino
niko hapa kwenye madhabahu,
ndi wano ku katuuti
tunaongea kwa ajili ya neno la Bwana
ku kigambo kya Katonda.
na tunaamini Mungu iko nafanya kazi kabisa.
Manyi Katonda akola omulimu mu kanisa.
Vendredi passé ya kule nyuma
Last Friday
tulianza kuhubiri juu ya jugement
twayogera ku judgment.
na tuliongea mambo mengi sana, wa kusikia walisikia na wakubarikiwa walibarikiwa.
Twayogera bingi ku musango. Abawulira baawulira, abaafuna omukisa baagufuna.
Lakini katika siku ya leo tulibadilisha mada ambayo tutaongelea.
Naye olunaku lwaleero twakyusizza ekigambo, tugenze kwogera ku kirala.
Lakini kuna kitu moja lilishangaza sana dimanche passé.
Waliwo kimu kyayimuse last Sunday,
Dimanche passé niliweza kumaliza mahubiri yangu hapa,
nabaliriza kuwulira last Sunday
nikarudia nyumbani.
nenzirayo waka.
Nilipofika nyumbani usiku,
Bwe natuuka waka ekiro
Nikaangalia kundi ya watu inanifuata ndani ya ndoto,
Ndaba gurupu engoberera mu birooto,
na bakaanza niambia watamani kusikia mahubiri kama na ile ambayo ninawafundisha.
Nti tebaagala kwira okubulira kwe nabulira Sande.
Vita ilikuwa ya mingi sana, lakini Mungu alitusaidia.
Entalo zaali nnyingi, naye Katonda yatuyamba.
Lamuka lundi muliko vibaya sana,
Enkeera Mande yali bubi,
lakini Mungu alitupatia nguvu,
naye Katonda yatuwa amaanyi.
na hivi leo tuko hapa tena, tunamrudishia Bwana utukufu wake.
Leero tuli wano nate. Tibwa kimuddira Katonda.
Naheshimu pia mafuta baba yangu Papa Jerome hapa, walionitamani kunipanga tena kwa hiyo siku.
Nebaza amafuta ga Pastor Jerome Muzadde okumpa pulogulaamu eno.
Mungu awabariki sana kabisa, na Mungu wake atutumie tena.
Katonda w'omukisa n'ekkanisa, Katonda wo akutukozese.
Tuna mada mzuri sana ambayo tutaongelea leo, inasema hivi:
Tulina omutwe mulungi gwe tujja kwogerako, kigamba bwe kiti:
les raisons pour laquelle
the reason why
Jésus a pris un corps
Jesus was came
pour sauver le monde.
to save the world.
Sababu saba zilizotuma Kristo kuja duniani
Ensonga musanvu zasindika Yesu kujja mu nsi mu mubiri olw'okununula ensi.
katika mwili kwa ajili ya kuokoa dunia. Na leo
Leero
nitafunua pia maneno ya imani ya misingi
tujja kwogera ku nzikiriza, emisingi z'obulokole.
ya Kikristo, na ukinitega masikio, Roho Mtakatifu ataongea na wewe kwa upekee, na naamini ya kwamba itakuwa baraka sana kwako.
Bw'ompa amatu bulungi, Mutuukirivu ajja kwogera naawe. Manyi mukisa gy'oli.
Biblia inasema hivi kwamba katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3,
Bayibuli egamba Yowaana asooka sura 4:2 mpaka ku 3.
maandiko matakatifu inasema hivi,
Ebikko bigamba
aseme hakuna roho ambayo inaweza ongea kwamba Kristo hakukuja ndani ya mwili.
waliwo omwoyo sobola kwogera Kristo nti ajja omubiri.
Yaani inamaanisha hivi, roho yote ambayo tawezaka iona
Kitegeeza bwe kiti, yonna lusobola kiraba
inaongea ikisema ya kwamba Kristo hakukuja katika mwili, hiyo roho sio roho ya kimungu, hiyo roho sio roho ya kibinadamu, lakini hiyo roho ni roho ya kimasetani, kwa sababu hakuna nabii wa kweli ama hakuna mtumishi wa kweli ambaye anaweza ongea katika roho akisema ya kwamba Yesu amelaaniwa, akisema ya kwamba Kristo sio Bwana.
Kristo teyaza mu mubiri, si mwoyo gwa Katonda, si mwoyo gw'obumuntu, omwoyo gwa Sitaani ogwo. Tewaliwo nabbi w'amazima oba mubulizi w'amazima asobola okwogera mu mwoyo n'agamba Yesu bwe yakolimibwa, n'agamba Kristo si Mukama.
Ndio maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yohana wa kwanza ya kwamba hakuna yule ambaye anaweza sema ya kwamba ama kupinga ya kwamba Kristo alikuja katika mwili.
Naye nga bitugamba bwe kiti, Yowaana asooka kitugamba basobola kugamba bawakanya Yesu teyazza omubiri.
Maanake ambaye tutakayemuona akiinuka na kuongea ya kwamba Yesu hakuvaa mwili ili awasaidie ulimwengu, hiyo roho sio roho ya Kikristo, hiyo roho sio roho ya kimungu, lakini hiyo roho naweza sema ni roho ya manabii wa uongo.
Kati tunamulaba ng'ayimuka n'ayogera Yesu teyayambala omubiri ajje mu nsi, si mwoyo gw'obulokole, si mwoyo gwa Katonda. Tusobola gamba omwoyo gw'abannabbi b'obulimba.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi kama kanisa tuko nasikia hapa,
Kyakye muwulidde wano,
hakuna roho ambaye inaweza sema ya kwamba Yesu hakukuja katika mwili,
twaliwo omwoyo sobola kugamba Yesu teyajja omubiri,
lakini Yesu alivaa mwili na akakuja hapa.
naye Yesu yayambala omubiri n'ajja wano.
Na Yesu kukuja yake hapa duniani hakukuja kwa ujinga.
Yesu okujja wano mu nsi teyajja mu nsiru,
Yesu alikuja hapa na alikuwa na visababu ambavyo vilimtuma akuje hapa duniani.
yajja wano ng'alina ensonga ezamuleeta okujja wano mu nsi.
Yesu hakukuja duniani kwa kutembea, kwa sababu dunia ni yeye aliiumba.
Teyajja kutambula, ensi yagitonda.
Yesu hakukuja duniani kuona mamariazi zinapitikana, kwa sababu siye yeye atakuja kuona mariazi, lakini ni sisi ambao tutapanda ulimwenguni na tunaenda tafuta ndoa ya bwana harusi.
Teyajja kulaba embaga z'abantu wano, ye yajja kuba mukama w'embaga. Ffe tujja linnya tuve mu okunoonya embaga ya mugole.
Haleluya!
Amen.
Lakini kama Kristo alikuja hapa, alikuja na visababu, alikuja na mission ambayo ilimleta hapa.
Oba Kristo yajja wano, yajja n'ensonga, yajja ne mission eyamuleeta wano.
Mtu ambaye alitoka huko alikuja na visababu ambavyo vilimleta.
Oyo muntu yava eri, yajja n'ekigendererwa.
Mungu mzima ambaye anaabudiwa na malaika usiku na mchana akakubali kuacha mbingu, akakubali kuacha ufalme na akashuka hapa duniani, akakubali kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kutukaniwa, maisha ya mashutumu, maisha ya kudharaulika, na mpaka watu wakaamua kumuua mpaka akakufa.
Katonda mulamu asinzibwa n'abamalayika ekiro n'emisana, n'akkiriza kuva mu ggulu, n'akkiriza kuva mu ggulu, n'akka wano mu nsi, n'akkiriza bulamu bwa bulijjo, obulamu bw'okunyoomebwa, obulamu bw'okusala omusango, obulamu bw'okunyoomebwa. Abantu basala okumutta N'afa.
Alikubali mateso ya kila mtu, Alikubali madharau ya kila mtu, Lakini hakukubali madharau ya watu kwa ujinga, hapana.
Yakkiriza kubonaabona. Yakkiriza kunyibwa na buli omu. Yereza kuba Lw'obusirusiru nedda.
Lakini aliitika madharau ya watu ni kwa sababu alikuwa na mission, ni kwa sababu alikuwa na mission, ni kwa sababu alikuwa na malengo, ni kwa sababu alikuwa na visababu ambavyo vilimtuma kufika hapa.
Yali kw'abantu yalina emisheni, yalina ekigendererwa, yalina ekigendererwa, yalina emisheni ebyamuleeta kutuuka wano.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Sijui kama tuko hapa. Haleluya kanisa, unaweza piga makofi kwa ajili ya Bwana, makofi kwa ajili ya Bwana.
Kanisa tuli wano. Tukube engalo ku lwa Katonda, tukube engalo ku lwa Mukama Katonda.
Na kuna visababu saba ambavyo vilimtuma hapa kufika duniani na kuvaa mwili kwa sababu anipate mie na wewe.
Waliwo rizoni 7 ezamusindika kujja wano, kujja neyambala omubiri akufune gwe nange.
Haleluya.
Amen.
Na wakati nilikuwa nafanya uchunguzi wa maandiko, nikagundua sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Kristo aache mbingu na kushuka hapa.
Mbadde nkola okunoonyereza ne nfuna ensonga esooka yaleeta Kristo okuleke kunajja wano.
Sababu ama lengo yake ilikuwa ya kutimiza kazi ya manabii na watumishi wa Agano la Kale walifanya ikawashinda, yeye akakuja kuitimiza.
Ensonga esooka yali okutuukiriza omulimu gw'abannabbi b'endagaano enkadde gwakola ne bibalema, ye n'atabituukiriza.
Haleluya.
Amen.
Narudilia tena kwa sababu wale wako naandika.
Kiddemuko bali ensonga eyasooka kutuma Kristo
Lengo ya kwanza ambayo ilimtuma Kristo atoke duniani akuje vaa mwili ili afike hapa.
okuva omubiri atuuke wano ku nsi.
Lengo ya kwanza ni kwa sababu alikuja kutimiza kazi ambayo manabii na watumishi wa Agano la Kale mahali ambapo waliishia ama kushindwa, akakuja kuitimiza.
Ensonga esooka okutuukiriza emirimu ze baana abaasooka zaabalema, yajja n'atuukiriza emirimu zaalema bali abaasooka.
Ni lengo ya kwanza.
Y'ensonga esooka.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Manabii wa Agano la Kale na watumishi wa Agano la Kale, nilipokuwa nafanya uchunguzi, niligundua kwamba walifanya kazi vizuri, walifanya kazi kwa ushujaa, lakini walikuwa wanafanya kazi, lakini hakuna nabii ama mtumishi ambaye wa Agano la Kale alikuja kuishi mia kwa mia.
Abannabbi b'endagaano nkadde nabeza b'endagaano enkadde bwe nakola okunoonyereza nakizuula baakola omulimu bulungi, baweereza mu maanyi, naye bakola omulimu tewali nabbi oba muweereza w'endagaano enkadde yajja n'abeerawo mu nsi.
Walianza tu kazi vizuri, lakini mwisho yao walipata matatizo.
Batandika emirimu bulungi, enkomerero ne bafuna obuzibu.
Walianza kazi vizuri, lakini mwisho yao ikakuwa na maproblemu.
Batandika bulungi, enkomerero n'eba y'ebuzibu.
Na nikaona nabii wa kwanza na mtumishi wa kwanza ambaye wanamuita Noa.
Naye ndaba nabbi asooka bamuyita Nuhu.
Noa alifanya kazi, alifanya tu kazi vizuri, na alipofanya kazi yake, maandiko matakatifu inasema hivi ya kwamba katika kitabu ya Mwanzo sura 6 pale, Noa akajenga safina.
Nuhu yakola omulimu, yakola mu bulungi. Bwe yakola omulimu gwe, Bayibuli etugamba bwe mu Lubereberye ssuula 6, Nowa n'azimba eryato.
Wakati Noa alijenga safina, maandiko nashuhudia kwamba na wakati wa gharika Noa akasove watu wanane
Bwe Nuhu yazimba eryato, Bayibuli etugamba kiseera yawonya abantu 8, abantu 8 ne balokolebwa.
ama watu 8 wakaokolewa. Lakini Noa alipokuwa anafanya hiyo kazi, ukaingia mkitabu ya Mwanzo msura yake ya 9 na mstari wa 21, ikafika hiyo wakati Noa akalewa mvinyo.
Bwe yakola ogwo omulimu, ogenda mu Lubereberye awo ssuula 9 21, era bwe kituuka Nuhu n'atamira omwenge.
Wakati Noa alilewa mvinyo, maandiko nasema vizuri ya kwamba mvinyo ikamfanya atoe mavazi,
Waliwo yatamira omwenge, Bayibuli etugamba bulungi omwenge ne gumuggyamu engoye n'asigala bwereere.
akakuwa mtupu. Wakati Noa alikuwa mtupu, mtoto wake akakuja.
Bwe yasigala bwereere, omwana we n'ajja.
Wakati mtoto alikuja, akatazama utupu wa baba yake.
Omwana yajja n'alaba obwereere bwa taata we.
Wakati alitazama utupu wa baba yake, maandiko nasema ya kwamba Noa alipotoka katika usingizi wa pombe yake, asende akalaani mtoto wake, na ikakuwa laana ambayo ilitembea kwa watoto wa Noa mpaka akalaani Kanaani mzima.
Obwereere bwa taata we, Bayibuli etugamba bwe yava mu kiro n'akolimira omwana, n'akolimira, yatambula ku baana ba Nuhu n'anokukolimira Kanaana yonna.
Na Yesu alipoona haya, akaona Noa alijenga safina.
Yesu yalaba ebyo, Nowa yazimba eryato,
Yesu akakatala kuja kujenga safina, lakini Yesu akakuja kama safina ya kweli.
n'agaana kujja kuzimba eryato, n'ajja ng'eryato ery'amazima
Safina ya Noa ilikuwa na tundu kwa ubavu wake, na ilibidi pia Kristo naye hapa msalabani awe na tundu kwa bavu yake.
ebadde ne ebisago mu mbirizi. Yesu ku musalaba naye n'aba n'ebisago mu mbirizi.
Safina ya Noa muliingia machui, muliingia masimba, muliingia mambuzi, lakini kukulana wa kukulana.
Eryato lya Nuhu mwayingiramu ensolo, mwayingira empologoma, mwayingira embuzi, naye tezaalyanga.
Na hata ndani ya Kristo aliye safina ya kweli, unaweza ingia Kanisa kuna watu ambao wana hasira na kuna watu ambao ni wapole, kuna watu ambao ni wakali na kuna watu ambao wasioelewa.
Oyo mu Kristo eryato ly'amazima Tusenyera mu kanisa. Abantu b'obusungu, abantu bakakamu, abantu bakambwe, n'abarakati tebategeerekeka.
Lakini katika Kristo kutakuwa na mashida na maproblem, lakini kukulana hatutakulana.
Naye mu Kristo ne baba obuzibu bw'entalo, naye nga tulya kulyagala mu kanisa.
Kwa sababu gani hatutakulana? Ni kwa sababu mie na wewe tuko katika safina ya Noa, lakini tuko katika safina ya kweli ambaye ni Yesu Kristo peke yake.
Lwa nsonga kubanga gwe nange tuli mu lyato lya Nuhu, naye tuli mu lyato ly'amazima ye Yesu Kristo yeye kenyini.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kanisa, ambia jirani yako tuko katika safina ya kweli, tuko katika safina ya kweli ambaye ni Kristo peke yake.
Amen. Gamba neighbor, tuli mu lyato, tuli mu lyato lya Kristo nga ye Kristo wekenyini.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Safina ya Noa ilienda kubeba yulu, ikaenda simama kwa mti Ararati.
Eryato lya Nuhu lyalinnya waggulu erigenda kukizinga Ararati.
Lakini pia safina ya Kristo kwa hiyo siku ya mwisho yo haitanyakuliwa na maji iliyokuwa kanisa la Bwana.
Eryato lya Kristo olunaku lw'oluvannyuma eryayimusibwa n'amazzi nga lye kanisa ya Katonda ng'eyimusibwa n'amazzi, naye nga bitugamba bwe biti
Mie na wewe hatutanyakuliwa kwa maji, lakini maandiko nasema hivi, tutanyakuliwa katika utukufu na nguvu za Roho Mtakatifu, na tunapanda juu kwenda kumlaki Bwana huko mawinguni.
tugenda mu butukuvu bwa Katonda nga ne tuwannyisa waggulu eyo mu ggulu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na safina ya Noa ilipanda pale na maji mpaka ikatulia pale, na ikabidi Yesu Kristo naye peke yake apande kwa mlima wa Golgotha na aende tulie pale, aende tulie pale mwendo wake, na kisha aseme hivi ya kwamba yote yamekwisha.
Eryato lya Nuhu lyalinnya n'amazzi, kati Yesu we kennyini alinye ku Gologoosa agende akakkane atukkane awo agambe bw'ati, byonna biwedde.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako yote yamekwisha,
Gamba neighbor, byonna biwedde, byonna biwedde.
yote yamekwisha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Safina ya Noa ilitoa jiwe ikaenda nje,
Eryato lya Nuhu lyafulumya ennyonyi n'egenda ebweru,
na ikabidi Yesu naye peke yake, katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 3 na mstari wake wa 16, presence ya jiwe ikatoka, na ilikuwa ni presence ya Roho Mtakatifu, ikashuka kwa mabega yake, na sio tu kwa ajili ya binadamu, lakini ilishuka juu ya safina ya kweli aliyekuwa Kristo na Bwana wa Mwokozi yetu.
na Yesu kennyini Matayo 7 kanyika 16, presence y'enjiibwa n'erabika, presence y'omutuukirivu kati n'aka ku ibegabega ge olw'omwana w'omuntu, naye yajja ku lyato ly'amazima ye Kristo, ye Mukama Mulokozi waffe.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kanisa, tunaweza chapa makofi.
Amen.
Haleluya, tunaweza chapa makofi kwa ajili ya Bwana.
Tukube engalo. Amen. Osobola kuba engalo ku lwa Kristo.
Na katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 14 na mstari wa 25, Yesu yeye peke akasema tuwe wapole kama njiwa.
Kati mu kitabo kya Matayo 14 25, Yesu kennyini n'agamba tube bakakkamu ng'enjiibwa.
Kwa sababu gani tuwe wapole kama njiwa?
Lwaki bakakkamu ng'enjiibwa?
Kwa sababu njiwa katika ulimwengu ya roho tunaifananisha na kama presence ya Saint-Esprit.
Enjiibwa mu nsi y'omwoyo eringa presence y'omutuukirivu.
Manake Bwana anatuambia hivi, tuwe wapole kama Roho Mtakatifu.
Mukama tugamba bw'ati, tube bakakkamu ng'obwe mutuukirivu, kubanga omutuukirivu katwale nsobi ku bantu, takuba bantu naye abanenya, takuba bantu naye abantu abawabula, tagoba bantu naye abawabula.
Maana Roho Mtakatifu akiona makosa kwa watu hapige watu, lakini anakemea watu. Hapige watu, lakini anaonya watu. Hafukuze watu, lakini anaonya watu. Niambie Wakristo hivi, tusikimbizane mkanisa, lakini tuonyane mkanisa.
Kati Kristo agamba bw'ati, tuleme bona mu kanisa, naye tuwabulagane mu kanisa, tetulwana mu kanisa, naye tuwabulane mu kanisa, tetulwana mu kanisa, naye tuwabulane mu kanisa.
Tusipigane mkanisa, lakini tuitane mkanisa. Tusikimbizane mkanisa, lakini tuitane ndani ya kanisa. Haleluya!
Amen.
Hii microphone iko sasa itanichokesha hii. Ninalalamika sana.
Komboa mudra nani?
Haleluya kanisa. Amen, amen. Amen. Nasikia mimi nayama sana na kichwa iko nanisumbua kabisa. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Safina ya Noa ilihitaji maji ili ipate kutembea, lakini safina ya kweli aliyeitwa Yesu Kristo hana besoin ya maji juu atembee.
Eryato lya Nuhu lyetaaga amazzi sobole kutambula. Eryato ly'amazima Yesu Kristo teyeetaaga amazzi asobole kutambula.
Mwenyewe sasa alifika mbele ya maji, alitembea juu ya maji peke yake, kwa sababu yeye ni safina ya kweli na ya haki katika Kristo, hata katika pia kanisa letu.
Bwe yatuuka kumpi n'amazzi yatambula yekka, kubanga ye lyato ly'amazima nga ly'amatuukirivu mu Kristo no mu kkanisa lyaffe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio kama kuna watu wanaelewa.
Simanyi muntegedde wano.
Haleluya. Na Yesu alikuja kutimiza kazi ambazo wao Walizozishindwa kuzitimiza.
Kati Yesu yajja wano okutuukiriza omulimu Bali ebyabalema Yesu yajja bituukiriza.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nabii wa pili ambaye tutamwongelea hapa
Ekyokubiri,
ni nabii mkubwa ambao wanamuita Musa.
Nabbi bamuyita Musa.
Maandiko matakatifu inasema hivi, Israeli haikuona nabii mwingine kama nabii Musa, kwa sababu Musa ni nabii mkubwa.
Bigamba bwe sente nabbi omulala nga nabbi Musa, kubanga Musa nabbi mukulu.
Ukipenda kuelewa sana ya maandiko,
Bwe waagala tegeera bino ebyawandiikibwa,
unaweza ingia pale katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake 34 na mstari wake pia pale wa 10.
genda ekyamateeka 34 awo 10.
Itakufahamisha vizuri kwa sababu gani naongea hivi.
Zakugamba lwaki njogera bino.
Israeli mzima
Isirayiri namba
walitambua ya kwamba ndani ya Israeli mzima hakuna nabii mkubwa kama vile Musa,
bakizuula mu Isirayiri tewali nabbi kujjako Musa,
hakuna nabii mzuri aliyekuwa kama vile Musa.
naye nabbi mulungi nga Musa.
Mkitabu ya Kutoka sura yake ya 7 na mstari wake wa 12, maandiko pale yanatushuhudia kwamba sasa ukiangalia vile Musa alikuja, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, lakini Kristo akabidi akuje kama Musa, lakini afanye muujiza ambao juu zaidi ya Musa, ili watu waelewe ya kwamba aliye nabii mkubwa ametokea.
Awo Kuva awo 7 awo 2, Bayibuli etugamba olaba Musa bwe yajja wano ebintu by'abadde akola, Kristo n'ajja nga Musa akole ebyamagero ebisinga ebya Musa, abantu bakitegeera nabbi mukulu alabise.
Utaelewa pamoja na mimi ya kwamba muujiza wa kwanza wa Musa alibadilisha maji kuwa damu, lakini katika kitabu ya Kutoka kwenye Musa alibadilisha maji, lakini Yesu kwa sababu alitamani aonekane kama vile mtu mkubwa zaidi ya Musa, alienda kubadilisha maji iwe kama vile mvinyo.
Bakitegeera wamu nange ekyamagero kye Musa yakola, yakyusa amazzi musaayi mu Kuva. Musa yakola bino, Yesu kubanga yayagala alabike mukulu kusinga Musa, yagenda n'akyusa amazzi ne gabamu wayini.
Ilikuwa muujiza wa kwanza.
Ekyamagero kyasooka.
Haleluya, haleluya kanisa, haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kitabu makofi juu ya Bwana. Haleluya, haleluya, amen, amen.
Kubira engalo Katonda. Amen. Amen.
Tega vizuri masikio yako, kwa sababu kuna vitu utafunuliwa na vitakubariki sana.
Amatu bulungi, ojja bikkulirwa ebintu nga bijja kuwa omukisa.
Haleluya.
Amen.
Muujiza mwingine wa Musa alipofika mbele ya bahari ya Shamu,
Ekyamagero kyokubiri kya Musa, bwe yatuuka ku nyanja,
Musa akahitaji apasue maji.
kati ayagala kuteeka ekkubo mu mazzi.
Maandiko nasema ya kwamba alipasua maji. Maandiko nasema ya kwamba alipasua maji,
Yateeka ekkubo mu mazzi.
na alipopasua maji, bahari ikapasuka katikati,
Bwe yateeka ekkubo mu mazzi, ennyanja neyatikamu mirundi ekkubo lirabika,
na njia ilionekana, na wana wa Israeli walipita mpaka wakavuka ng'ambo.
abaana Isirayiri ne bambuka ne batuuka mabbali.
Lakini Yesu Kristo yeye peke yake hakuhitaji kupasua njia.
Yesu kennyini teyeetaaga kunoonya ekkubo.
Alipofika mbele ya bahari,
Bwe yatuuka kumpi ne maaso g'ennyanja,
mwenyewe akapita juu ya maji na akatembea na akavuka, kwa sababu aambie wanadamu ya kwamba mimi ndiyo njia ya uzima na ya kweli, atakayepita kwangu hawezi enda kuume ama kushoto.
ye yayita waggulu w'amazzi n'atambuka n'asomoka ennyanja, alaga abaana b'abantu nze ekkubo ly'obulamu n'aly'amazima, anaayita gye tajja left oba right, anagenda ewange ajja genda eri taata ye yasibuka wano.
Atakayepita kwangu atafika kwa Bwana, ambaye ikiwa hapa kwa maana alienda kwa Kristo hapeke yake, lakini analindwa na Bwana.
Kati ngenda eri Kristo, naye kaketiibwa ne Katonda.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Si kama kuna watu niko nanisikia hapa yote.
Simanyi waliwo abantu bakutuuliriza wano.
Haleluya.
Amen.
Musa wakati anapanda mlimani, kwa sababu ya hasira akapasua amri 10 za Mungu.
Musa bwe yalinnya olusozi ku lw'obusungu n'ayuza amateeka 10 ga Katonda.
Lakini Yesu Kristo yeye, au-delà ya machungu ambayo alikuwa anaipata, au-delà ya souffrance ambayo alikuwa anaipata, au-delà ya mikuki ambayo walimshimika, kifo yake na hasira yake haikutupa wanadamu, lakini hasira ya Kristo ilienda mpaka ikapasua pazia la hekalu ili mimi na watu tupate njia ya kuingia ndani ya wokovu.
Yesu ye obusinga obulumi bw'abadde ng'afuna, okusinga obulumi bw'abadde ng'afuna, okusinga fumu z'abadde nga bamufumu, obusungu n'okufa kwe teyasuula baana b'abantu, naye obusungu bwa Kristo yagenda kati n'asazawo byonna bisobole kutuuka mu bulokozi.
Na hata nikwambia hivi, kama uko hapa ni kwa sababu Bwana alipasua njia ya wokovu kwa ajili yako.
Kankugambe oli wano kubanga Kristo kati yateekawo obulokozi bw'oli wano kubanga Kristo yakkiriza n'abonaabona n'akkiriza mu bulumi, kati n'atuukiriza taleke mu bibi, naye osobole kukuleeta olunaku olwaleero.
Kama uko hapa ni kwa sababu Kristo alikubali mateso, akakubali machungu, lakini akahakikisha ya kwamba asikuache katika dhambi, lakini akuweke katika misingi yake. Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen.
Na maandiko nasema hivi pia, wakati Musa alisikia hasira, udongo ulipasuka.
Bwe tugamba Musa Bwe yanyiiga, Kati ettaka ne lyatika.
Wakati udongo ulipasuka, hasira ya Musa ikatuma udongo inapasuka, na udongo ikameza Kora na Dathani
Ettaka lyayatika, obusungu bwa Musa ne buleeta ettaka ne limira Kora ne Datani Ne famiri yaabwe.
pamoja na familia yao. Lakini mimi napenda sana wakati Yesu alisirika kwa ajili ya Wakristo.
Yesu yanyiiga,
Wakati Bwana alisirika juu ya Kristo, aseme pale msalabani alipokufa yeye, troisième jour, makaburi ya watakatifu ikapasua vinywa, na wakati walipasua vinywa wakapanda mpaka ufalme wa Bwana.
Yesu yanyiiga kwa Kristo, awo ku musalaba bwe yafa, kati entaana by'abatuukirivu ne baziba ne bayambuka paka waggulu.
Niambie mtu mmoja hivi, pastor, tuko na Bwana mwenye anapasua makaburi.
Kati nga omuntu omu bwe kuba tulina Katonda amenya entaana.
Inawezekana katika asubuhi ya leo kaburi ambayo limeza ndoa yako ipasuke.
Kisoboka makya ga leero entaana yamira ebintu byeyatise kabire omugambe entaana yamira ettaka lyo esobola kwatika nate.
Sijaona mtu wa meno. Kaburi ambayo limeza ndoa yako inaweza kupasuka tena. Kaburi ambayo limeza mawazo yako inaweza kupasuka tena.
Entaana yamira ebintu esobola kwatika nate.
Kaburi ambayo limeza heshima yako inaweza kupasuka tena, kwa sababu kuna Bwana ambaye anapasua kaburi ambayo ameweka kifo.
Entaana yamira ebintu byo esobola neyatika, kubanga tulina Katonda amenya entaana bateeka okufa.
Sijaona mtu wa kunipa amena hapa.
Sirabako omuntu ng'ampa amiina.
Sijaona watu ambao watasema amen.
Siraba omuntu ng'ampa amiina.
Sijaona watu ambao watasema amen.
Siraba abantu nga boogera amiina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kifo ya Bwana hakukufa sawa Abeli, lakini kifo cha Kristo kilibadilisha majira yetu.
Okufa kwa Katonda, teyafa nga Aberi. Okufa kwa Kristo kwakyusa ebiseera byaffe.
Na niambie mtu mmoja hivi, wakati Bwana alikuwa msalabani hapa, maandiko nasema hivi, akaomba maji.
Gamba omuntu omu, yali ku musaalaba Kristo, yali bitugamba, n'asaba amazzi.
Wakati alilomba maji, maandiko na shuhudia yenyewe nasema hivi ya kwamba wakamletea kikombe kinayojaa siki.
Bwe yasaba amazzi, Bayibuli ejjulira n'egamba bweti, ne bamuleetera siki, bamuleetera ekikopo kya siki, n'anywa ebyo siki.
Wakati walimletea kikombe ambayo inajaa siki, akakunywa siki. Wakati alikunywa siki, maandiko na shuhudia vizuri nasema hivi, wakati soda alimtoboa mbavu,
Bwe yabinywa, Bayibuli egamba bulungi, bwe bamufumita effumu mu mbiriizi,
naangalia sio siki ilitoka, lakini damu ikatoka, pia maji ikatoka.
si siki yafuluma, naye yafuluma omusaayi n'amazzi nga biva mu mbiriizi.
Kitu cha kwanza, maji ilikuwa ni presence ya vie eternelle kwa Wakristo, pia damu yake ilikuwa ni presence ya purification kwa kanisa.
Ekyasooka amazzi, presence obutagwawo mu Kristo, omusaayi gwe presence y'okutuukirwa kw'ekkanisa.
Na niambie mtu mmoja hivi, kwa nini wapatie Yesu Kristo siki, lakini wakati watatoboa tumbo yake ama mbavu yake, sio siki itatoka, lakini ni damu itatoka na maji inatoka, nani kwa ajili ya kanisa.
Ngamba omuntu omu bwenti, lwaki wa Yesu siki tebafumita olubuto lwe oba embiriizi ze, temwavaamu siki, naye wavamu omusaayi. Bwe gwabamu omusaayi ku lw'ekkanisa.
Niambie mtu mmoja hivi, jibu moja nilipata ni kwa sababu katika mwili wa Kristo palikuwa pana utukufu ya Bwana.
Ngamba omuntu omu bwenti, kati nafuna lwa nsonga mubiri gwa Kristo waliwo obutukuvu bwa Katonda.
Katika mwili wa Kristo kulikuwa na transformation ya utukufu ambao alikuwa nayo.
Mubiri gwa Kristo mulimu transformation y'obutuukirivu.
Elie siki itoke, damu ikatoka na maji ikatoka kwa ajili ya kanisa.
Siki ky'okufu mulimu omusaayi n'amazzi ku lw'ekkanisa.
Hata niambie mtu mmoja hivi asubuhi ya leo, watu wanaweza tuma sumu kwako, lakini kwa sababu kuna utukufu ya Bwana ndani mwako, kufa hautakufa, lakini utabadilika na kuwa sante ndani ya mwili wako.
Kangambe omuntu omu amakya ga leero, bantu basobola sindika obutwa gy'oli kubanga obutuukirivu mu ggwe nga tojja kufa, naye entuuko ne zirabika mu bulamu.
Nani kuna neno hapo? Niongeze kitu kingine, kama kuna sumu waliweka kwako na hautakuua tena, kwa sababu kuna utukufu ambao unatembea nao, na yule ambaye anaishi ndani mwako ni mkubwa zaidi ya uchawi, ni mkubwa zaidi ya miungu, ni mkubwa zaidi ya wafumu, na ni mkubwa zaidi ya wote wa ulimwengu.
Kati gamba ani n'ekirala, bwe bakuteeka mu bulamu terijja kutta, kubanga obutuukirivu obutambula kati abeera bwasinga ebikoko, okusinga ebifaananyi, bwasinga obubaka, bwasinga abantu b'ensi eno.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Sio kama kuna watu wanaelewa. Haleluya kanisa.
Simanyi mumpulira wano.
Nabii mwingine ambaye tutamwongelea,
Nabbi omulala gwe twogerako,
ambaye tunamfananisha hivi,
gwe tumufaananisa n'ono,
ambaye alikuwa wa ajabu sana,
yali nga weebyewuunyo, Nabbi Eriya,
nabii ambaye anamuita Eliya. Huyu mtumishi pia alishangaza Israeli, na Israeli pia ilijua kwamba hakuna mkubwa kama yeye pia.
naye yeewunyisa Isirayiri, yakiba nti waliwo omukulu kusinga Eriya.
Mpaka msalabani, wakati Yesu anatundikwa,
Yesu bamukomera ku musalaba,
maandiko matakatifu inasema hivi, Yesu akayama, akapaza sauti yake, akasema, Eloi Eloi lama sabakthani.
Bayibuli etugamba Yesu n'akaaba n'aleekaana n'agamba lama sabakitani.
Watu wakasema huyu mtu anaita Eliya, basi walikuwa wanajua kwamba anaweza ita kile wakati ni Eliya, ndio akawasaidia.
Bantu ne bagamba on'omuntu ayita Eriya, kubanga kimanyi asooka kuyita, ajja kuyita Eriya.
Sasa Israeli ilikuwa inatambua ya kwamba pia nabii kama Eliya hatatokea.
Zebadde kimanyi nabbi nga Eriya tajja kulabika.
Na Yesu alipoona pia ile nayo ilimbidi afanye vitu vikubwa zaidi ya Eliya.
Yesu yalaba ekyo, yakola ebisinga ebya Eriya.
Na nabii Eliya, kitu cha kwanza, wakati alipanda kwenda piga wa miungu ya Baali, anapiga manabii za Baali, ilimubidi apande kwa mlima wa Karmeli.
Kati nabbi Eriya, ekintu kyasooka, yakuba ebifaananyi bya Baali, abannabbi ba Baali, Yalinnya olusozi Karumeli.
Lakini pia Kristo alipoona ile kusudi amshinde Ibilisi, hakupanda Karmeli, lakini akapanda Goligotha.
Ne Kristo bwe yakiraba, okusinga Sitaani, yalinnya Karumeli, Yalinnya Gologosa.
Na wakati alipanda kwa Goligotha, maandiko nasema hivi, wakati Eliya alitoka kupiga miungu ya Baali, maandiko inasema ya kwamba alifika wakati akasegemea mti wa mretemu.
Bwe yalinnya Gologosa, Bayibuli litugamba, bwe yava okuba abannabbi ba Baali, Bayibuli etugamba kiseera kyatuuka kati nage Beteri,
Wakati alisegemea mti wa mretemu,
yagenda ku muti gw'omuletemu,
Kristo naye hapa msalabani, ikabidi naye asegemee mti ambao ni msalaba.
Kristo naye ku musalaba, naye ne yeesigama ku musalaba.
Wakati Eliya alitoka pale, maandiko nasema ya kwamba ilimubidi amege mkate,
Bwe Eriya yavaawo, Bayibuli etugamba anoonya omugaati,
na Yesu pia naye akamega mkate pale Goligotha.
ne Yesu naye n'afuna omugaati ogologosa.
Namna gani Yesu alimega mkate Goligotha?
Yesu bwe yawa abantu omugaati,
Ukasoma kitabu ya Rutu sura ya 2 mstari wa 14, maandiko nasema hivi, mkate ambao ulikuwa aina tatu walikuwa wanaitia ndani ya siki ili mkate ipate wakati wa mingi wa kuishi na isioze.
ogenda Rutu sura 2 awo 14, Bayibuli egamba bweti, omukate gutera biyisa baguteeka mu siki gufune obudde bugende kwonooneka.
Yesu leo pale Goligotha aliyekuwa mkate wa kweli,
Ne Yesu Gologosa ye mugaati gw'amazima.
watu wakafanya ujinga, Wayahudi na Waroma wakafanya ujinga.
Abantu ne bakola obusiru, Abarumi n'Abayuda ne bakola obusiru.
Yesu anawalomba maji, wakashindwa kumpatia maji, lakini wakaleta kikombe ambacho kinajaa siki, wakazani kama wanamsumbua, wakazani kama wanamtesa, kumbe wako na tabiri chachu ingie ndani mwake, ama chachu isikuwe ndani mwake, ili yeye aliyekuwa mkate wa kweli atakapoingia kaburini asipate kuoza, na siku ya tatu atakapofufuka, neema ya Bwana itembelee wa Kristo.
Yesu bamuleetera amazzi, ne balemwa kumuwa amazzi, ne bamuwa ekikope kya siki, ne balowooza kati bamutawaanyiza, balowooza kati bamuwonyawonya, kati payo obunaku ebiyingiramu olw'obusobola okubeeramu, naye ye ye w'amazima bw'anayingira mu ntaana aleme kuvunda. Olunaku lwokusatu bwe yazuuka kati eshayitamu y'abalokole.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Si kama mtu iko naelewa hapa Ufunuo.
Balowera okubikkulirwa kuno.
Haleluya.
Amen.
Ilibidi pia pale
Awo kyetaagisibwa Kristo
Kristo akunywe siki,
anywe eyo obutwa, kubanga ye mugaati gw'obulamu.
kwa sababu yeye ni mkate wa uzima. Na baada ya kuipokea siki hiyo, alimega mkate wake, paske yeye alikuwa mkate wa uzima.
Bw'amala okwaniriza eyo siki, ye yali mugaati gw'obulamu.
Na ndio maana nikwambia hivi ya kwamba manabii wote ambao walikuja mbele ya Kristo, manabii ambao niseme walishindwa, niseme ambao walikuwa na mission, lakini mission yao haikufika mwisho.
Kankugambe bwe buli nabbi basooka Kristo balemererwa, balina misheni, naye tebatuuka ku nkomerero.
Aliyekuja kwa mwisho, yani Yesu Kristo, akakuja timiza mission ambayo ilikuwa imetumwa na watu.
Yesu yajja oluvannyuma n'atuukiriza biri bye balemererwa.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Nitaongelea sababu ya pili na ndio ambayo nitamalizia kwa ajili ya muda.
Ensonga y'okubiri tetuweza okuba obudde.
Sababu ya pili ya Yesu kuitika kuvaa mwili ili akuje duniani kuokoa ulimwengu, alikuja kutimiliza ukuhani.
Ensonga y'okubiri Yesu okuza kwambala omubiri okununula abantu b'ensi, okutuukiriza obuweereza.
Haleluya. Yesu alikuja ukuhani. Ndio sababu ya
Yajja kutuukiriza obuweereza.
watu ambao wako naandika,
Abawandiika
unaweza andika hiyo, itakusaidia.
sobola kuwandiika, ajja kutuukiriza obuweereza.
Sababu ya pili ya Kristo kuja hapa,
Ensonga ya Kristo kujja wano ey'okubiri, yajja kutuukiriza obuweereza.
alikuja timiza ukuhani. Nina maandiko ambayo itakuelewesha.
Kwa hiyo bano ujja kutegeeza.
Mtu anaweza tukamatia kitabu ya Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15.
Abaebraniya 4:14 mpaka 15.
Kitabu ya Waebrania sura ya 4 mstari wake wa 14 mpaka 15.
Hebrews chapter 4 14 mpaka 15.
Natamani nione mabiblia zenu zikiinuka
Sabe Bible zamwe mutusomere Hebrews chapter 4 verse 14 up to 4 5.
ili tuende haraka sana.
14 up to 15.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15.
Abaebraniya 4:14 mpaka 15.
Sijui kama kuna pata na kama kuna amepata mtaniambia nisome.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi tukiwa na kuhani mkubwa
Basi tukiwa na kuhani mkubwa
aliyeingia mbinguni,
aliyeingia mbinguni,
Yesu mwana wa Mungu, tushike sana imani yetu,
Yesu mwana wa Mungu, tushike sana imani yetu,
maana hatuna kuhani mkubwa
maana hatuna kuhani mkubwa
asiyeweza kuchukua
Asiyeweza kuchukua maneno yetu ya udhaifu, lakini yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
udhaifu, lakini yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini pasipo kufanya.
lakini pasipo kufanya dhambi. Haleluya! Juu kuna watu wanalewa hapa. Haleluya!
Amen.
Maandiko nasema
Ebyoka bitugamba wano, bitugamba bwe biti:
aseme hivi: basi tukiwa na kuhani mkubwa aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu,
tulina kabona omukulu yayingira mu ggulu, Yesu mwana wa Katonda, ye kabona mukulu oyo.
kuhani mkubwa yule, tushike sana imani yetu,
Tunyweze kukkiriza kwaffe,
maana hatuna kuhani mkubwa asiyeweza kuchukua maneno yetu.
tetulina kabona omulala omukulu nga tasobola kwetikka ebigambo byaffe.
Haleluya!
Amen.
Maana hatuna kuhani mkubwa asiyeweza kuchukua maneno yetu ya udhaifu.
Tetulina kabona mukulu atasobola kwetikka ebintu byaffe by'obunafu.
Maanake inamaanisha ya kwamba kuhani ambaye tuko naye mkubwa yuko na kapasiti ya kuchukua mizigo zetu, yuko na kapasiti ya kuchukua mateso yetu.
Kitegeeza kabona mukulu gwe tulina alina kapasiti kwetikka ebyaffe, alina kwetikka ebuzibu bwaffe.
Na maandiko na siri nasema hivi,
Naye Bayibuli egamba wano,
lakini yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini pasipo kufanya dhambi.
naye ye yagezesebwa nga ffe mu bintu byonna, naye nga teyakola ekibi.
Yesu aliteswa na akapigwa kama sisi, lakini mateso ambayo alipitia, vita ambayo alipitia, maandiko nasema ya kwamba yeye alipitia, lakini pasipokuwa na dhambi.
Yesu yabonaabona ne bamukuba nga ffe, naye ennaku gye yayitamu, entalo ze yayitamu, Bayibuli etugamba ye yayitamu ye nga teyakola ekibi.
Haleluya!
Amen.
Na kwa hiyo yeye ni kuhani mkubwa.
Ye kabona mukulu.
Kitamani kuelewa sana
Njagala kwegomba kuwulira
na kitabu kingine Waebrania sura 5 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Abeebulaya 5 mpaka 6.
Waebrania,
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
amen.
5:5 mpaka 6.
Hivyo Kristo hakujitukuza mwenyewe
Hivyo hivyo Kristo hakujitukuza mwenyewe
Ye teyeegulumiza kennyini.
kuwa kuhani mkubwa,
kuwa kuhani mkubwa,
lakini ni yeye aliyemwambia,
lakini ni yeye aliyemwambia,
wewe ndiwe mwana wangu,
wewe ndiwe mwana wangu,
leo nimekwisha kukuzaa,
leo nimekwisha kukuzaa.
kama anavyosema mahali pengine vile vile,
Kama anavyosema pahali pengine vile vile,
wewe ni kuhani la milele,
wewe ni kuhani wa milele.
kwa mfano kama Melkisedeki alivyokuwa. Amina.
Yesu, amen. Kama vile mfano wa Melkisedeki alivyokuwa.
Kifaananako nga Melikisedeki bwe yali.
Kwa sababu ukasoma pia kitabu cha Ibrania sura 2 mstari wa 17 itakuonyesha ya kwamba hata Haruni hakuwa kuhani kama kuhani Melkisedeki.
Ebbulaniya 2:17 ekulaga ne Kaluni teyali kabona nga kabona Melikisedeki.
Sasa na Bwana ambaye tunamuita ni kuhani mkubwa zaidi ya Melkisedeki.
Katonda bwe tuyita ye kabona mukulu okusinga Melikisedeki.
Kwa sababu gani Yesu ni nabii mkubwa kushinda Melkisedeki?
Lwaki nabi kusinga Melikisedeki?
Ni kwa sababu katika Agano la Kale mtu yeyote ambaye alikuwa anafanya dhambi,
Kubanga mu ndagaano nkadde omuntu era ng'akola ekibi,
ukuwe masikini ama ukuwe tajiri, ukuwe na vitu ama usikuwe na vitu, wakati umefanya dhambi haungepata wakati ya msamaha kama hautoe njiwa wala kama hautoe kondoo.
oba omwavu oba omugagga, oba ebintu oba nga tolina ebintu, oba ng'okoze ekibi, oba ekifo ky'ekisonyiwo nga towaddeyo enjibwa oba endiga.
Na hiyo ilituma pia Kristo akaangalia ulimwenguni pote, mie na wewe ambaye tulikuwa wa masikini hatungepata njiwa wala hatungepata kondoo ya kufunika dhambi zetu.
Ekyo kyaleetera Kristo bwe yalaba mu nsi yonna, gwe nange twali baavu, tetwandifunye enjibwa, tetwandifunye endiga ezibikira ebibi byaffe.
Yesu akaona lile akasema hapana.
Yesu n'alaba ekyo n'agamba nedda.
Ukasoma kitabu ya Isaya sura yake 61 mstari wa kwanza, akainuka mwenyewe akasema, Roho ya Bwana iko juu yangu na amenipaka mafuta nihubiri masikini ama wanyenyekevu habari njema.
Ogenze ya Isaaya 61 kanyira kasooka, n'ayimuka kennyini n'agamba, Mwoyo wa Katonda ali ku nze, yanteekako amafuta mbuulire abaavu, oba abakakkamu amawulire malungi.
Maanake Kristo alipoona haya akakuja leta mwenyewe msamaha wa kweli, sio kwa ajili ya kufunika dhambi, lakini kwa sababu ya kuondoa dhambi ya ulimwenguni mzima.
Kristo bwe yalaba bino, ye kennyini n'aleeta ekisonyiwo ky'amazima, si lwakubikka ebibi, naye ku lw'okuggyako ebibi by'ensi yonna.
Na ndio maana hata leo ukakuja tena kwa Bwana na dhambi, na unaomba rehema kwa Bwana, Bwana yuko tayari kukukamata pasipo kutoa gharama yoyote.
Kati kwali kaakati oddeyo eri Kristo n'ebibi kati omusaba ekisonyi, eyeetegese kukwaniriza nga Ekintu kyonna osobola kujja eri Katonda ye nakuta mu baana be, ye nakukkiriza n'akuggyako ebibi byo.
Unaweza kuja kwa Bwana na Bwana kutia katikati ya watoto wake ambao wakubali na kuondoa tena dhambi zao. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wanaambia tuaminite, mnaheshimu. Mungu abariki neno kwangu na kwenu. Amen.
Katonda awe ekigambo mukisa gwe nange. Amiina.
Haleluya. Mafundisho haya yamalizika.
Bino tebinaba kugwawo.
Kuja jeudi pia tumalize mafundisho pamoja,
Tukuyita jangu lwakuna tumalirize okwikiriza kijja kuba kya mukisa.
na itakuwa pia baraka sana. Haleluya.
Amen.
Tutasimama kwa miguu yetu
Tuyimire ku bigere byaffe.
na Baba atakuja hapa
Taata ajja kujja wano
kwa ajili ya kuomba juu ya hiyo neno,
ku lw'okusaba ku lw'ekino ekigambo.
na itakuwa pia baraka na neema kwetu.
Kijja kuba kya mukisa gye tuli.
Basi Mungu abariki neno kwangu na kwenu. Amen.
Katonda awe ekigambo mukisa ewammwe ne wange.
Tunataka kuomba,
Twagala kusaba
uangalie ukuu wa Yesu katika neno la leo.
laba obunene bwa Kristo mu kigambo kya leero.
Waliotutangulia wakashindwa,
Abatusooka byabalema,
lakini dunia iliwaona kama ni manabii wakubwa,
ensi yabalaba nga bannabbi b'amaanyi ne bibalema.
wakashindwa. Ilibidi Yesu akuje tu,
Yesu n'ajja,
kwa sababu yeye kwake hakuna kushindwa.
ye tewaliwo ekimulema.
Kuna wale ambao wanaweza kukusaidia mambo fulani fulani wakashindwa,
Waliwo abasobola kuyamba ku bintu by'enjawulo ne balemererwa.
lakini Yesu akikusaidia hawezi kushindwa.
Yesu bw'akuyamba tasobola kulemererwa.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutazara. Twende pamoja wapendwa.
Nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako,
Maombi yangu yafike kwako, haja yangu
haja yangu
utazama, ni kiu yangu,
ni kiu yangu,
haja yangu
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
nifanye
nifanye kama wewe, unifinyange,
nifinyange,
finya,
wakinitazama
wakinitazama wewe,
nifinyange, nifanye
nifanye kama wewe, unifinyange,
nifinyange.
nifinya.
Nataka kumwambia Baba, mimi niko wa kushindwa,
Gamba Taata nze wakulemererwa,
nimekuja duniani kusudi unisaidie.
wajja mu nsi okunyamba, kulemerwa kwange pakuwangula.
Kushindwa kwangu unipe kuweza. Karibu tuombe tena pamoja katika jina lako Yesu Kristo.
Tukwaniriza nga tusaba wamu
Tumelisikia neno lako Bwana, tumeona ukuu wako, tumeona uwezo wako kupitia neno la leo Bwana. Maana waliokuwa na sifa kubwa duniani, manabii wakubwa duniani, wakina Musa, Eliya, Baba, walishindwa, walijaribu jaribu maisha, walijaribu jaribu kutumika, lakini hawakumaliza. Wewe ni Alfa na wewe ni Omega, na ndiyo maana tunakuita tena kwenye siku ya leo Baba, katika kushindwa kwetu Bwana utuwezeshe. Umeyachukua yote yaliyokuwa dhaifu kwetu ili tupewe nguvu, ukayachukua yote yaliyokuwa mzigo kwetu ili tupewe uwezo wa kuendelea tena mbele. Baba, uwezeshe kanisa lako, Wezeshe wapendwa wako. Shida na matatizo tunazopitia Baba, kwako sio kitu. Baba, uwawezeshe wapendwa hao waone kila mara ukubwa wako, kila mara uwezo wako, wakutazamie wewe. Imani zetu zikomae tena siku ya leo. Baba, ninajua utatupungukia kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Tushangilie tena.
Tukube engalo olw'ekigambo.
Tushangilie tena Bwana Yesu Kristo.
Tukubire Kristo engalo z'amaanyi.
Tunasema nini juu ya mwalimu wetu?
Tugamba ki ku mubuulizi waffe?
Mungu amubariki na muongezee.
Katonda mwama amuddize amuwe bingi.
Rendez-vous jeudi usikose. Amen.
Appointment lwakuna ntobula.
Tunafika muda mzuri wa kutoa sadaka zetu,
Tuze kuwayo saddaaka zaffe.
maana tunatembea vizuri na muda, tunapenda twende vizuri na muda.
Twagala tukozese obudde bwaffe bulungi.
Waasha watatuonesha, watapanga vikapu.
Ushers mutulage ebibbo naffe nga tutegeka ebiweebwayo byaffe.
Kwa wageni wetu, hiyo ni sadaka ya hiari, tutatia pale.
Eno saddaaka ya bulijjo.
Kama umekuja na moja ya kumi, hii kitunga ya blue ngambo ya huku tutatia pale.
Kiri kya bbulu luli
Tusisahau hapa kama kuko kitunga ya wajane na wayatima.
kyabayatima n'abashaje. Oba waliwo kye waleese ku bannamwandu ne bamulekwa ojja bateera mu kino ekisibo.
Karibu na tutaacha kaka Grasi atupatie wimbo.
Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. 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 Ile mitego aliyonitegea ameitegua, na mipango yote niliyowekewa ameiondoa.
Karibu tutoe sadaka.
Kafanya mpaka matambiko ili niweze potea. Kwa huruma za Mungu bado nipo, yeye amenitetea. Wamezuia mali kwa chujio na yameshinda yako majaribio, yanageuka kimafanikio, yanatoka kwa wagegeze ndio, ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Najiongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda.
Amen, amen. Tunafika muda mzuri wa kutoa sadaka ya Injili. Angalia, ni wiki mbili mtumishi iko natulisha neno, alale asinzii kwa kutayarisha lile ambayo atatulisha. Usibakie kimya, leta sadaka ya shukrani, leta sadaka utolee mtumishi wa Mungu. Ukipata mbuzi, ukipata kuku, usinyamaze kimya. Karibu utolee, karibu tutoe sadaka.
Kwa maana hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Karibu. Mafundisho iko mzuri sana, usikae kimya.
Nenda ninapendwa wala sijielewi.
Tunafika muda mzuri, tungali mwezi wa shukurani. Kama Mungu amekutendea usinyamaze kimya. Karibu, karibu, maana tunatembelea kwa muda. Napendaka nikiongoza nitembee na muda vizuri. Karibu, karibu, karibu ushuhudie lile ambayo Mungu amefanya. Wala kama una sadaka, karibu, karibu usinyamaze kimya.
Taarifa ya kwamba mwenzenu mimi niko shwari, na ninapendwa hata sijielewi.
Karibu, karibu. Kama kuna mtu ana shukurani, karibu. Mungu ametenda, usinyamaze kimya. Karibu, shukuru Mungu, maana hata kulala na kuamka ni ya kumrudishia Mungu shukurani. Karibu, usinyamaze kimya. Amen, amen. Tutaacha Mama Nicola, karibu ombe sadaka. Amen, amen. Nasema asante kwa wote ambao wameingia siku ya leo. Mungu awabariki kwa hii wiki. Mungu awatendee kwa hii wiki. Mungu ajibu mahitaji yenu kwa hii wiki. Mungu asiwaachilie katika kila hatua ambayo mtafanya, maana mmekuja kutafuta Mungu. Naamini Mungu atawajibu, Mungu atawajibu na Mungu atawabariki. Nashukuru kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Tutaacha katibu karibu kwa kutupatia matangazo. Namalizia siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki. Amen.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi tunafika muda wa matangazo, tunafika muda wa matangazo, na sitakosa kuwashukuru tena kwa utulivu wenu wote. Tokea asubuhi tuko hapa, kwa kweli mnyenyekea, na tunafika mwisho wa ibada yetu ya leo. Mungu awabariki. Na tangazo la kwanza na kubwa Yesu Kristo ni Bwana. Tangazo la kwanza na kubwa Yesu Kristo ni mfalme.